Kikao cha leo kiliahirishwa baada ya makamishna wa IEBC kuomba muda zaidi ili washauriane kuhusu pendekezo la malipo ya kuondoka kwao lililotolewa na serikali. Makamishna hao wakidai kuzongwa na kazi nyingi, kwani walikuwa kwenye pilkapilka za kuandaa na kupiga msasa ripoti ya kila mwaka na ile ya matumizi ya fedha ambazo kikatiba zinafaa kuwasilishwa kwa rais na bunge kufikia kesho. Na katika kikao cha muda mfupi, makamishna hao 9 waliamua kulikataa pendekezo la serikali kuhusu fedha wanazofaa kulipwa kama mishahara na marupurupu ili waondoke ofisini. Serikali inapendekeza kuwalipa makamishna hao mishahara ya miezi 12 kati ya 13 iliyosalia kwenye mkataba wao wa miaka 6 unaofikia tamati mwezi Novemba mwaka ujao. Serikali pia ikipendekeza kuwapa kiinua mgongo cha asilimia 31 ya mishahara yao kwa kipindi kizima cha miaka 6. Lakini makamishna hao wanasisitiza kupewa nyongeza ya marupurupu ya huduma za afya, usafiri na ulinzi. Pia wanashinikiza kupewa kifuta jasho kwa kukatiziwa kazi ghafla. Mazungumzo yakitarajiwa kurejelea tena kesho alasiri.
The government remains committed to ensuring that the entire negotiation and transition process takes place in accordance with the law.
Lakini hata makamishna wa IEBC na serikali wakiafikiana kuhusu fedha, huenda makamishna hao wakakosa kufaidi iwapo kesi iliyowasilishwa na kampuni ya Royal Media Services itafua dafu. Mwenyekiti wa Royal Media Services Dr. SK Macharia kupitia kwa wakili Julius Orenge
The position in this matter is that we did file an application under certificate of urgency on the 27th of September. Same was certified urgent.
anaitaka mahakama kuagiza Wizara ya Hazina ya Kitaifa kutowakabidhi makamishna hao fedha wanazotaka kulipwa kama fidia kutokana na mgogoro wa malipo ya gharama ya matangazo yaliyopeperushwa kwenye idhaa 13 za redio na runinga ya Citizen kupigia debe zoezi la usajili wa wapiga kura mwaka 2012. Dr. Macharia anasema mwenyekiti wa IEBC Ahmed Issack Hassan na makamishna wenzake wamedinda kuilipa kampuni ya Royal Media Services shilingi milioni 182 licha ya Wizara ya Hazina ya Kitaifa kutoa shilingi milioni 200 kugharamia zoezi la kuhamasisha umma kuhusu umuhimu wa kujisajili kama wapiga kura. Iwapo Hassan na makamishna wake watafidiwa na kuondoka, Dr. Macharia anasema itakuwa vigumu kuwafuata, na hivyo basi anaitaka mahakama kuagiza fedha za kuwafidia makamishna hao ziwekwe kwenye akaunti ya pamoja hadi kesi aliyowasilisha isikizwe na kuamuliwa. Francis Gachuri, Citizen Nipashe.